Dakika 30 ya mchezo, Bandari bila Kogalo bila. Anaipata mali Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Sharif Ebeneza Edukwao anawatanguliza na Kogalo hapa. Ebeneza, Ebeneza, what a joy to watch you are. What a wonder to watch you are. Edukwao anarudi katika hali yake ya kufunga magoli, lakini kazi kubwa imefanywa na Sirengo. Alain Ngeleka anafunguka, Sharif Musa ameipambania kweli kweli. Sasa anarudi katika hali aliyoizoea Ebeneza Edukwao. Hii ndio sahi ambayo aliifanya Kogalo msimu huu, sahi ambayo sasa amerudi kwa his scoring form. Andrew Juma Roma alizidiwa na kasi yake Sharif Musa. He took his time, akaona rani yake Ebeneza Edukwao. Ebeneza, Ebeneza, a joy to watch. Ebeneza, Ebeneza, a wonder to watch. What a joy you are, Ebeneza Edukwao. Kogalo sasa anatangulia. Ushambuliaji mzuri unazaa matunda mazuri ndani ya ardhi ya Bandari, wanatangulia Kogalo. Walichokuwa wamekimisi ndo hichi sasa, walichokuwa wamekitamani ndo hichi sasa. Anarudisha matumaini Kogalo. Ebeneza Edukwao rushwa kwake Abdallah Hassan Abdallah, jaribu kupambana, amekaa na wachezaji wawili bado Abdallah sema alichezewa madhambi na Alpha Onyango, ameguswa sio mbali na Akra mitaa Ziwani pale Ziwani Lasco, na upiga ndani Abdallah Hassan. Geoffrey Ochunga anapenda sana kuwafunga Kogalo. He likes scoring against Gor Mahia. Bano Mondi anashindwa kuzuia mpira kutokwenda kwenye nyavu zake zile. Geoffrey Ochunga once again against the Giants Kogalo, he scores. Ilimimina uzuri kabisa na Abdallah Hassan Abdallah. Geoffrey Ochunga tajiri wa pwani. Abdallah Hassan close au cross ya halua ile akaigusa tu. Bano Mondi had one job to punch the ball away. Call and do it. Na mpira umekwenda kwenye nyavu, umekaa kwenye kamba. Geoffrey Ochunga once again anawaadhibu waliomkuza Kogalo. Alikuzwa ndani ya Gor Youth, sasa kazi yake ni kuadhibu tu. Mtoto amekuwa sasa anawatishia.
You started by scoring, but again, you didn't make it to have 3 points back to Nairobi. What happened today's game?
Well, it's rather unfortunate. We had a good plan, and out of that, we scored in the first half. We were aware we couldn't play our game here because of the field, and therefore we wanted to go direct, and then also medium pressing and all that. Second half, we dropped. Obviously, I think because of the sun, so they got tired. The energy in which we worked in the first half was a little bit down, and it affected us. But we managed to get chances. It was left with a little bit of cleverness, intelligence, and how we played. One with Patrick giving a clear chance to score, and he was not able to do that, process it very well. I thought we could win today's match, looking at the circumstances, but it's okay. A point, it is a good start.
Coach, again, you have conceded, but again, talk about your defense. Was it concentration and about your goalkeeper? What happened exactly?
I have to go back again and watch the The video itself, how it went, it was a bit strange. First of all, we were asking Morrison to drop a little bit backwards. He didn't, because he said the goalkeeper asked him to stay where he was. If he had dropped, he would have head the ball. How the guy came into to head the ball was a mystery. We don't know. So we will look at it and then address it.
Ni uliahidi kuwa unaondoka na alama tatu, lakini umetoka nyuma na kupata alama moja. Coach, zungumzia mechi ya leo.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa hiyo pointi moja na wachezaji wangu wametoka salama. Kwa hiyo na imani mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa tuliwazidi, tulipata nafasi lakini tukapoteza. So ni hali ya mechi na Mungu ametupangia tupate pointi moja, basi tunashukuru.
Coach, zungumzia mabadiliko ambayo umeyafanya. Ni mabadiliko ambayo kipindi cha pili tumeiona Bandari tofauti. Unahisi kuwa ulikuwa sawa, labda ungeanzisha wale ambao wameingia kina Geoffrey Ojuga ambao wamekupa matokeo, labda wangeanza?
Kawaida football sabu inakuwa kama vile kamari. Unaweza ifanye ikafanya vizuri na unaweza ifanye ikafanya vibaya, lakini kwa sababu wachezaji daily niko nao, najua nani akitoka anaweza kuingia, na ndio maana ulipoingia walileta mabadiliko, kwa sababu ni wachezaji ambao nawajua wakiingia wanatoa motisha gani.
Kitu gani ambacho tunakwenda kukifanyia kazi? Bado mnajaribu kusaka ushindi wenyu wa tatu. Ushindi ambao mlipata au ushindi ambao umepata ni hapa nyumbani dhidi ya Murang'a Seal na Sofapaka. Concentration yenyu, kitu gani ambao unaenda kukifanyia kazi kwenye mechi ambayo mnakwenda kucheza dhidi ya Posta?
Ili zaidi ni kuongea na wachezaji wazidishe juhudi, bidii na upendo. Tuna imani mbeleni kwa sababu Gor Mahia sio timu ndogo, ni timu kubwa, lakini tulivyoimiliki na tulivyo maintain, nafikiri wachezaji wamejitolea. Kwa hiyo tuna imani tutajitolea zaidi ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Kila la heri kwenye mechi zijazo.
Nashukuru sana, asante sana. Tuwe pamoja, Mungu atulinde.